Kwetu sisi Waislamu, kama wazazi wamepata umri wa utu uzima, wajiwezi, wanahitaji huduma, alafu wewe ukawachoka ukawapotezea. Mzazi akihitaji chochote apewe, kama uwezo unao, aangaliwe kwa hali zote, tuwajibike. Mabana, kwa nini kazi kubwa walioifanya? Huu ndio muda wao wa kula mafao, huu ndio muda wao wa kula pension, huu ndio muda wao umefika. Je, tunawajibika kiasi gani kuangalia wazazi, hasa wanapofikia mahala wazazi wamechoka? Ndugu zanguni, kwa hapa sasa tunakuja kuona maswahaba walikuwa wakimgasi sana Bwana Mtume sallam kumuuliza baadhi ya maswali. Nani zipi haki za wazazi kwa watoto wao? Mtume anamwambia huma jannatuka wa naruka, wazazi ndio pepo yenu na wazazi ndio moto wenu. Yaani Mungu ameunganisha kukubaliwa kwa amali zetu tunazozifanya ni pamoja na kupata radhi za wazazi, kama ilivyokuja Bwana Mtume Muhammad anasema ridha rabbi fi ridha alwalidain wa sakhtu rabbi fi sakhtu alwalidain, radhi za Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wako wawili, na hasira za Mungu kadhalika zipo pamoja na hasira za wazazi wako wawili. Ndugu zanguni, tufanye ibada tunavyofanya, lakini ikiwa hatuna radhi za wazazi, kwa Mungu haisomi. Hebu tutanue sasa uelewa, kama hatujaridhiwa na wazazi wetu, kwa Mungu hamna kitu. Kiujumla, wazazi wanasimama nyuma ya watoto. Mzazi anahakikisha anapambana kuyabeba maisha ya mwanawe kuanzia uchanga, kumsafirisha mpaka kujitegemea. Angalia wazazi wanavyohangaika chakula. Mama yuko tayari akafanya kibarua, baba yuko tayari akafanya shughuli nzito, ili mradi wanawe wale. Ndio hawa wazazi wanahangaika kuona watoto wao wanavaa. Ndio hawa wazazi wanahangaika watoto wanapoumwa. Wazazi hawasubiri vikao wala michango, wanapambana kupeleka watoto wao hospitali, wanayanusuru maisha ya watoto wao. Namna gani wazazi? Wazazi ndio hao wanahakikisha wanawapa upendo watoto wao. Inapofika sikukuu, masikukuu ya Idi, kila mzazi anahangaika kuona mwanawe anapata nguo nzuri. Mzazi akiona mtoto wake anaumwa, naye anakuwa hana raha. Hawa ndio wazazi hawa, wamespendi muda wao, wamemaliza maisha yao kwa kuhakikisha wanakaa nyuma ya watoto wao ili watoto waweze kuwa na maisha bora, wakiamini wanawekeza, muda ukifika wao nao waje wapate starehe. Lakini ajabu na msiba uliokuwa mkubwa leo, wazazi wengi mshahara wanaoupata baada ya kazi nzito iliyoharibu maisha yao, iliyoharibu uchumi wao. Wangapi leo wazazi wanasomesha watoto, hali ngumu, uchumi mgumu, ada imekuwa shida, wazazi wanahangaika, wengi wanatembelea ndala, wanashindwa kula chakula kizuri, wanashindwa kuvaa nguo nzuri, wanahangaika watoto wao wasome kwa gharama. Wazazi wanabeba hayo wakitaraji wanawekeza ili baadaye na wao waje wapokelewe, lakini kumbe hawajui wanapanda umaskini bila kujijua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watukufu, popote ulipo duniani Muislamu, hebu guswa, tuangalie hali ya wazazi wanavyokuwa mayatima, tuangalie wazazi. Hii ndio mishahara wanayoipata. Binti aliyesoma somo hili, napenda nimlete binti awe ni mfano mzuri. Amesoma darasa la ndoa, darasa la wazazi likamwingia. Alipoenda kwenye ndoa, cha kwanza anaanza kumuhusia mume kumhudumia nani? Mama. Binti anamwambia mme wangu, umeshapita mwaka mmoja miwili, hujaenda kumwangalia mama, hujampelekea masurufu mama, hebu nanunua. Siku zinaenda, kipindi binti akiachiwa pesa ya chenchi ya mboga, anaweka vocha, anampigia mama, mama mzaa chema, umenizalia Idi, namfaidi hata siku zaidi, sio mkaidi, namfukiza udi, natesaje mwanaidi. Yani binti anajibebisha kwa mama wa mume. Upate mke ajibebishe kwa mama yako. Baba anasemaje? Inanoga inogi? Mke anajibebisha kwa mama yako, anaongea vizuri na mama yako. Mama anaonja ladha ya mwanawe kuoa. Ilifika mahala mama anamwambia mwanawe, mwanangu, mke mshike huyo, usije ukamwacha. Yaani mtetezi wa kwanza kwenye ndoa wa mwanamke ni nani?
Ni wazazi wa mume, kwa kuwa mama ameonja wema. Namna gani? Binti baada ya kusoma darasa la la ilaha illa Allah Muhammadar Rasul, kajua thamani nani mzazi. Anamwambia mama, ninakuja mwezi ujao kukuchukua. Kaenda mke kijijini, kambeba mama, kamleta Dar es Salaam. Alipofika anambadilisha nguo, anampikia, anaongea naye vizuri. Mama anaonja ladha ya mwanawe kuoa, ndoa inaletea mrejesho. Hebu ambatana na mshauri nasaha Dimoso, tuiangalie sasa kamera yetu, kitengo cha ndoa, mahusiano ya ndoa na wazazi. Je, leo ndoa zinaletaje mrejesho kwa wazazi wa mume na kwa wazazi wa mke? Mama mkwe ana njaa, anataka kiroba cha unga, ukakinunua. Baadaye unapigiwa simu, mama yako mzazi naye ana njaa, anataka kiroba cha unga. Nani utamkopea ujenge heshima? Ni mama yako mwanamme ama mama wa mke? Kifamilia, kina mama waliozaa watoto wa kiume, ndoa zinaposimama inaonekana hawana chao, ila ndoa sehemu kubwa zinanufaisha wazazi wa nani? Wa mke. Hii ni dhulma, na Mtume Muhammad anasema ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni kufanya dhulma, hakika ya dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Umma wa Kiislamu, ewe ndugu yangu ulipo popote ulimwenguni, kipimo cha mshikamano wa kifamilia kinaonekana kudolola upande wa familia na wazazi wa mume. Hebu fuatilia mifano mitatu ili uweze kulielewa somo. Haya, naanza na mama yangu mkoa fulani katika ziara zangu za kidawa, amenijia analia, anasema Dimoso, nalia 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 nalia. Mama, nini kinakuliza? Mama ananifungulia faili ya kilichomkuta. Sikiliza, mama amefiwa na mumewe akiachiwa watoto watatu, mmoja mwanamme, wawili wanawake. Baada ya msiba kumalizika, hakukutokea ndugu wa mume waje wamsapoti mama katika matunzo ya watoto. Mama akakomaa mwenyewe na wanawe, kaangaika, kasomesha. Imefika mahala huyu wa kiume amefaulu form 6, amepata chuo, na wa kike amefaulu form 4, anatakiwa aende form 5. Mama pesa ya kusomesha watoto wawili hana. Kikao cha familia kikaamua, binti akasema kwa kuwa kaka chuo kimeshaiva aende, mimi nitasubiri. Kwa hiyo akaenda chuo kaka, mwaka wa kwanza ada zipo juu. Mama alikuwa na kiwanja cha urithi kauza, mama alikuwa na nguo zake kauza. Amepambana miaka 4, mwanawe amemaliza chuo kikuu. Baada ya kumaliza, kijana Mungu akamsaidia akapata kazi mapema. Alipopata kazi akaoa. Alipooa ndiyo ikawa bye bye, akamuaga mama yake. Mwanamke akambinafsisha mwanamme. Kwa hiyo mwanamme nyumba ya kwanza kajenga ukweni. Mama yake alikuwa na chumba kimoja na nusu, alishindwa kumalizia chumba kimoja na nusu. Pesa ilikuwa inakwenda kumsomesha mwanawe. Alikuwa anajua namuandaa baba aje anipokee. Dada zake mmoja akashindwa kusoma, kampisha yeye. Nyumba chumba kimoja na nusu imeshindwa kumaliziwa, dada akashindwa kusoma, wamempisha kaka. Kaka sasa tayari ameshapata kazi baada ya kuoa, kaka amewekeza ukweni, kajenga nyumba imeisha tayari. Mama kila akimpigia simu, mwanangu nimalizie chumba kimoja, muda ana. Mwanangu fanya hivi, muda ana. Huu ndio mshahara. Yule mama analia, nyumba yake chumba kimoja na nusu anashindwa kumalizia, na sasa hivi nguvu hana. Alikuwa na kiwanja kauza, alikuwa na nguo zake kauza, kupambana ili mwanawe asimame. Leo mtoto amefanikiwa, unaneemeka ukweni, mama leo anakuwa kama yatima. Ndugu yangu, hebu sikia hotuba hii. Inawezekana ukaiona iko mbali, ilete jirani. Hebu angalia uhusiano wako wewe na mama yako. Ewe kijana, ni mama yako aliyekusomesha, ni mama yako ulimnyonya kilichopo kifuani miaka 2, uligeuza mgongo wake kama bembea, uligeuza mapaja yake kama godoro, Ulimwagia haja ndogo na kubwa, ulimsubiri anapotoka, ukamvizia, ukammwagia. Mzazi anasema mtoto akikunyea ukati mkono, bado unafanya nini? Unapangusa. Ndio huyo mama yako amekusomesha kwa tabu, leo eti baada ya kufanikiwa umesimama wewe, mama alisimama nyuma yako, wewe unamtupa mama, anaishia kuangukia kwenye mtaro. Fa aina tadhhabu, nyie wapi mnaenda? Haya ndiyo malipo ya kina mama wanaotumia muda mwingi kuandaa watoto wao. Malipo yao ni kuachwa kulala katika mbavu za mbwa. Mfano wa pili haraka haraka ni mama anayenihuzunisha. Amezaa watoto wake wawili, bahati mbaya mmoja akawa taira nyondi nyondi, akaja akafariki, akabakia na mmoja. Baba akaondoka mapema, mama akabakia na mtoto. Familia nyingi tumezoea baba akiondoka, familia ya baba kurudi kumsapoti mama kwenye malezi huwa hamna. Ni mama anahangaika na watoto wake. Huyu mama kamlea mwanawe mpaka mtoto kabalee, mtoto akaoa. Alipooa amekuja kuishi na mkewe ndani ya nyumba. Ikawa kijana anatafuta chakula, kikipikwa na kula yeye na nani? Na mkewe na mama yake. Sasa siku zimeenda, mama utu uzima umemfikia. Mama akaanza kujisaidia haja ndogo na kubwa pale pale. Basi ndipo yule mke akawa anamhudumia. Baada ya mwezi mke anamwambia mume, mume wangu, mimi nimechoka kuchezea kinyesi cha mtu mkubwa, kama vipi tuame nyumba? Mume anamuuliza, tunahama tunaenda wapi? Mke anamwambia tuame, tuame, tuame. Mama anasikia mwanawe anagombana na mkewe. Mama anamwambia mwanawe, mwanangu, ikiwa mkewe anakulazimisha muame, mwambie aame yeye. Mimi nishafikia utu uzima, haja na ndogo hapa hapa, sina mtoto wala mjukuu zaidi ya wewe, naomba usiame. Kama akiondoka yeye, mimi nikijisaidia nitapaza sauti, utawaita majirani waje kunistiri. Baada ya siku mbili mwanamke kakomaa, tuame tuame. Mwanamume kaisikia sauti ya mwanamke, wamehama nyumba. Wamehama. Baada ya kuhama, majirani ndio wanakuja wanapeana zamu ya kuleta chakula na kumsaidia yule mama kumsafisha haja zake ndogo na kubwa. Aibu ya mama inapangiwa ratiba na majirani. Sasa siku hiyo mama anawaambia, jamani, mimi hata nikifa mwanangu msimwambie. Watu wakajua kama siara. Siku hiyo watu wameamka asubuhi, kila mtu kaenda shamba. Kama mnavyojua majirani, huyu anasema huyu ataenda na huyu ataenda, hamna aliyeenda. Asubuhi saa 4 vitoto vinacheza, vinasikia sauti kika kika ndani, hawajui kuna nini. Kumbe yule mama ndio yupo katika sakaratul mauti, kifo chake ndio kimewadia. Mama akapambana roho, mama akajisaidia, akaanza kujiviringisha kwenye haja kubwa, mithili ya mtu anayeoga katika tope la mvua. Jioni watu wanarudi, ile wanarudi wanafungua mlango walioshinikiza, wanakutana harufu mbaya, wanaikuta maiti, mama yuko wazi, ameoga kinyesi mwili mzima, maiti imekakamaa, hey, macho yamekodoka, midomo iko wazi, mama kafa peke yake kama mgumba. Watu wale wamelia sana, wakaanza kaza kunyosha maiti, nyosha nyosha na wewe macho, alikuwa kakosa mtu. Wakati mtu akifa, basi wawepo watu jirani wamstiri, wamrudishe macho, wamrudishe midomo, mweke vizuri nini jamani? Lakini kakosa, kafa kama kibaka. Huu ndio mshahara. Sasa huyu mume kahamishwa na mke wamehama. Je, leo sisi tunahamishwa kwa staili gani na wanawake? Unaweza ukaangalia mfano huu ukasema uko mbali, haukuhusu. Je, wewe na mimi hatujahamishwa? Ni wangapi tunakumbushwa na wake zetu kupeleka huduma kwa wazazi wetu? Ni nani ana mke anamkumbusha kupeleka chakula kwa mama? Nani ndani ya wiki, ndani ya mwezi mke anakukumbusha kumtembelea mama ama kukwambia kamchukue mama aje akae hapa? Nani anakumbushwa? Kama hujahamishwa wewe unatofautiana huyu. Wa mwisho kabisa ni mama aliyetangaziwa kufa kwa tezi. Tunakwenda hospitali moja kuona wagonjwa, tunasikia sauti kali ya mtu inapaza. Tukajiuliza hii sauti vipi? Ndio tukaja tukasikia mama anamwambia daktari, daktari, daktari. Tukafuatilia, kumbe ni mwanamama aliyejaliwa kuzaa midume mitatu. Mume kafariki dunia, watoto bado wadogo. Mama zimemjia posa kibao kuolewa, akakataa. Alizisoma tabia za wanawe watundu, akaona hata nikiolewa sitafaidi mapenzi, nitanyanyasika, nitadhoofishwa, nitashindwa kuwalea wanangu. Kwa hiyo ninachoomba mimi, Bora mimi niendelee kuwalea wanangu. Akawalea wanawe mpaka wakafikia utu uzima. Mwanawe mmoja Abdallah alimsumbua sana, aliumwa sana. Yule mama hakuna kilichobakia ndani, aliuza kupambana kunusuru maisha ya mtoto. Abdallah amefikia utu uzima, Mungu kamfungulia nyumba tatu, gari tatu. Hawa watoto zake wengine wana hela ya kula tu kawaida ya kusukuma siku. Sasa mama utu uzima umemfika, anaumwa tezi. Kukaguliwa hospitali moja, anaambiwa ile tezi liko katika hali mbaya, msizidishe zaidi ya wiki 2, huyu mama aende hospitali ya rufaa. Kwa hiyo jiandaeni, afya gharama. Haya, wakarudi nyumbani, vikao vimeanza, tuchange laki moja moja. Wale watoto wawili wanamwambia kaka yao, kaka, sisi hatuna kitu, toa 300,000 mama akapasuliwe. Mke wa kaka anamwambia mmewe, usikubali kutoa zaidi ya 100,000 kwa kuwa ziwa mmenyonya wote sawa. Kwa hiyo komana 100,000. Yule bwana akaenda kaeka 100,000 kwa mama, anaondoka. Mama anamuuliza, unaweka 100,000 itasaidia nini? Yule anasema, bwana mama wenzangu wapo. Huyo kaondoka. Akirudi kwa mke anamwambia, usikubali, wale kama nyumba zao na wao wauze, mradi tu wote mtoe sawa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, tezi limeiva. Mama siku anapiga mwayo, anajikuta anatapika usaha. Ndio heka heka wanambe.